Leo nimekuja kuitembelea familia ya kina Peter hapa. Kama unamuona Peter hapa amechangamka, amepona kabisa vile vidonda, lakini hapa leo nimemkuta ana kidude hapa kwenye mdomo, lakini nimeambiwa kutundu wake amedondoka ndo ameumia. Pole pole watoto mzuri Peter, eh? Sawa eh? Pole. Acha basi naongelea Peter na wewe nitakupa baadaye, sawa eh? Haya. Nimekuja leo jamani kuwasalimia, na lengo kuja kuwasalimia nilileta mashati haya ya shule ambayo kama uliona tuligawa kule kwa bibi na mengine haya alibakia wale tuliwapa mawili mawili, kwa wahitaji walikuwa ni wengi, kwa ikabidi na wenyewe pia niwaletee haya mashati ya shule hawa watoto. Ni mazuri na nimeyapenda. Hili kaka yangu hapa eh. Umeliona shati eh? Inuka basi ulijaribishe kabisa. Hili kaka hapa. Inuka na ujaribishe kabisa hilo shati. Kuna mtoto kweli ana kimo hiki kweli? Hebu testi na hili, itakutosha kweli? Isipokutosha basi tutampelekea mtu mwingine. Kwa hiyo jamani, mashati yako hivyo. Vua vua fasta fasta, testi faster. Dada pia unatumiaga mashati haya makubwa eh? Haya. Ye. Hey. Hili kubwa. Hebu hili. Hebu hili kubwa kwako. Eh? Hebu testi hili dadangu. Testi hili. Na wewe testi hili hapa. Acha Pita. Jamani Pita. Ah, kaka kadogo sana. Haka kadogo sana navaa Pita. Leo mbona kesi nimeitafuta. Hebu ili akuenei dadangu, hebu ujaribishe. Jaribisha. Ah, zilo unakuwa nalo. Hiyo inakutosha mdogo wangu. Hilo yani sio kubwa. Hilo inakutosha kabisa. Umeliona eh? Nuka Adam. Eh? Ili hapo umeliona hili?
Nikichomekea.
Ili ukichomekea linakaa vizuri, unalipiga pasi fresh, unaenda na shati jipya sawa. Hapo vipi?
Poa.
Fresh kabisa. Umeona unavyopendeza? Mpaka sasa hivi haja. Hebu mfungulie mdogo wako. Mfungulie shati ya vae. Njoo na wewe dadangu. Umeona ulivyopendeza sasa. Shati lako limekaa vizuri. Dada Salma, vipi shuleni?
Ndio. Poa.
Matokeo yalitoka vipi? Umefaulu?
Ya.
Umefaulu? Umekwanga?
Au hawatoi matokeo.
Unatoa nini?
Unapewa tu mitihani basi.
Mitihani yako vipi? Umeionaje? Umepiga?
Ndio, lakini sio yote.
Sio yote kivipi?
Mengine ni sijafanya vizuri.
Mengine hujafanya vizuri. Lakini ujitahidi kusoma, sawa?
Ndio.
Ujitahidi kufanyaje?
Kusoma.
Imradi usaidie familia, sawa?
Ndio.
Ulipata zawadi zako siku ile?
Ndio.
Ulizikuta eh? Nzuri eh?
Ndio.
Ulipenda zipi?
Yote.
Kipi ulipenda? Vyote? Madaftari ulipewa?
Ndio.
Haya bwana, ujitahidi kusoma, sawa eh? Na we ndugu yangu, we naye mpaka uvue vifungo vyote. Ainuka basi. Ainuka, vaa tuone. Vaa hilo tuone litakuenea. Ah, vaa na hiyo nguo yako ya nani? Ehe, si unaona hivyo sana umependeza, umeona? Ehe, hapa la shule, si ndio?
Ndio.
Ukazane sasa kusoma. Umeona anko anavyokupenda anavyokuletea manguo ya shule, ukazane kusoma. Michezo uache, sawa?
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Haya, sawa. Dada hili dogo.
Dogo.
Eti dogo kubwa hili.
Dogo.
Dogo kwake. Maskini. Amekosa shati la shule. Mtazamaji wa DTV jamani, huyu amekosa shati la shule. Mashati anauza shilingi ngapi babangu?
Angalia na hilo hapo.
Yule kamnunulie shati lake na hesabu baba. Nitakupa hela hapo uende ukamnunulie na shati, sawa? Tena kununua shati, sawa? Usihuzunike wala usikasirike, sawa? Na wewe utapata hela yako, sawa? Ah, hilo likunje nitapelekea watoto wengine. Na yote ni sawa, the same. Jamani, haya mashati matatu yamebakia nitawapelekea watoto wengine. Kuna yale mashati kama uliona juzi niligawa kwa kina bibi, kwa mengine haya hapa yamebakia, wale niligawa mawili mawili kila mtu. Kwa mengine yamebakia haya ndo kama naenda kutembeza kwa watu wengine. Kama unaona hapa, simameni watoto wangu mliopata nani?
Mliopata mashati. Umeona hawa wadogo zangu hapa wote wamepata haya mashati. Bado huyu hapa tu Bishosti huyu ndo tumemtenga jamani. Ehe, huyu naye nitampa babake hela hapa ataenda kumnunulia shati lingine. Na wewe uwe na shati jipya, sawa? Ubadilishe sikio, mkienda mnaenda wote na mashati mapya, sawa? Haya, sawa. Kaeni hapo tuendelee kuongea. Kaeni hapo chini. Vaa tu shati lako. Kwani utalipiga pasi? Au unaogopa itachafuka? Ehe, zatangia siku ile.
Nzuri.
Nzuri kabisa.
Ndio.
Maisha yanaenda, si ndio?
Ndio.
Ujitahidi kusoma, sawa? Mimi nakusisitiza sana usome, sawa?
Ndio.
Ehe, unaambia nini kwa wale watu ambao wanakutazama hapa? Hebu washukuru yule ambaye amechangia shati.
Nashukuru alipotuma shati, mashati yetu sasa hivi yameharibika vifungo kama huyu. Tunashukuru kwa kupa mashati.
Yenu ya zamani yalikuwa yameharibika.
La huyu hapa alikopo limeharibika kifungo hapa.
Ah, alikuwa limeharibika vifungo. Leo kama Mungu tumemletea mashati mapya, si ndio?
Ndio.
Ulitunze basi, sawa? Afu uwe msafi, sawa?
Ndio.
Uwe msafi kama jina lako, sawa?
Ndio.
Kaka vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima, shikamoo.
Marahaba. Vipi maisha yanasonga?
Ndio.
Kuna utofauti gani wa maisha sasa hivi? Hebu niambie.
Umebadilika kidogo.
Tofauti wa maisha yamebadilika, si ndio?
Ndio.
Sio kama zamani, si ndio?
Ndio.
Shati lako umeliona umependeza. Ujitahidi kusoma, sawa? Mimi napenda sana usome kwa sababu wewe ndo mkubwa, mtoto wa kiume mkubwa, hawa wengine wadogo zako. Umenielewa? Wewe ndo unatakiwa sasa hivi unaangalia pia familia, sawa?
Ndio.
Ujitahidi usome, upambane uweze kumsaidia na baba yako, sawa?
Ndio.
Haya, Bishosti, vipi?
Poa.
Yaani bado una huzuni, umekosa shati. Baba anaenda kukununulia, sawa?
Ndio.
Usinune wala nini, sawa?
Ndio.
Kuwa poa tu kama Peter. Umeona Peter kakosa shati kachukua dude anachezea pale. Mwenzako akalizika. Salma.
Ndio.
Mambo vipi?
Poa.
Maisha unayaonaje kwanza? Siku tulikuja hapa tukaleta vyakula, tukaleta mizigo, tukaleta kila kitu hapa nyumbani, wewe hujakuwepo. Hebu nihadisie maisha sasa hivi yamebadilika kidogo?
Ndio, yamebadilika tofauti na zamani.
Tofauti na zamani. Kipi gani ambacho mna uhakika nacho sana siku hizi ambapo zamani mlikuwa mpati, sasa hivi mnapata kwa muda wote?
Chakula kilikuwa hakipatikani, sasa hivi tunakula muda wote.
Muda wote. Na hela za shule pia si mna nani?
Ndio, tunapewa na mama.
Mnapewa. Ah, sawa. Kwa hiyo sasa hivi kidogo hata kwenye machupa si mmeacha kuokota.
Sasa hivi hatuokoti machupa.
Sasa hivi hamuokoti, eh? Hicho ndio kizuri, na mimi pia sipendi kabisa kuona mnaokota tena machupa, sawa?
Ndio.
Ah, kwa chochote mnakuwa mnaniambia, sawa?
Ndio.
Shuleni bado nini na nini? Shuleni kwenu?
Viatu.
Viatu vya shule. Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV hapa tumewachukulia mashati, bado viatu vya shule. Kwa ina maana hapa nitachukua namba zao. Unavaa namba ngapi? Mtihani. Unavaa namba ngapi? Hajui. Unavaa namba 38.
38.
Wewe?
38.
Wewe namba ngapi?
38.
38. Huyu ameiba namba mwenzake. Ah, jamani.
35 au 36.
35, 36. Bora tuchukue ipi sasa?
35.
35. Ah, Peter naye namba ngapi? Ah, Peter naye mkorofi tu. Hana hata cha kuongea. Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na wadogo zangu hapa, tulikuwa tunabadilishana mawazo, lakini nimemsikia Salma anasema maisha yamebadilika, yamebadilika kweli kweli. Walikuwa wanakosa chakula, lakini sasa hivi wanakula makopo tena waendi kuokota, hela za shule wakienda wanapewa hela za shule, kila kitu kinaenda sawa. Peter ni mkorofi jamani. Hey, nyie hamjui tu. Ni mkorofi, nitakununulia hata Peter, tulia sawa eh? Ngoja niongee na baba sawa eh? Sawa Peter eh? Haya. Haya, mnaweza mkaenda mkacheza. Ngoja niongee na baba sawa eh? Ah, wekeni ndani zenu huko. Mzee. Vipi hali?
Salama tu.
Za siku yetu tulivyoondoka.
Namshukuru Mungu.
Uko salama kabisa.
Mungu ananipigania.
Hebu nipe sasa. Ulienda lini? Nihadisie siku yetu ulivyoenda hospitali ilikuwa lini? Umepimwa nini na nini na nini na nini?
Sasa siku ya Jumanne nilienda Mwananyamala, wakawa wamenifanyia kipimo cha ultrasound pamoja na vidonda vya tumbo pia, sababu changamoto kubwa ilikuwa iko kwenye mfumo wa tumbo kwa sasa. Wakawa wameniambia basi inabidi nifanye na kipimo kikubwa, kwa sababu kwenye ultrasound ilionyesha kama kuna shida kwenye ini. Kwa hiyo wakawa wameniambia nifanye kipimo kikubwa cha CT scan kile. Kwa hiyo Jumanne hiyo wakawa wamenipa maelekezo, Jumatano nikaenda, wakawa wameniambia kile kipimo inatakiwa nipime figo tena.
Ili kuna dawa za kutumia wajiridhishe kama figo ziko vizuri, ndio zile dawa naweza nikaruhusiwa kutumia. Wakawa wamenifanyia kile kipimo, wakaona kiko sawa, figo ziko vizuri, kwa hiyo wakawa wamenipa zile dawa nikatumia kuanzia Jumatano na Alhamisi. Ijumaa ndio nikawa nimerudi kwenye kile kipimo. Kwa nimefanya Ijumaa, ila nimeambiwa majibu yatatoka Jumanne, watanipigia simu au Jumatano niende nikachukue majibu ili wajue kwamba ni kitu gani ambao wamekikagua wameona kina shida.
Uende. Okay. Kina shida. Lakini namshukuru Mungu kama umeenda hospitalini umepima, hilo ni jambo pia la heri, sawa?
Sawa sawa.
Hicho ndio kikubwa haswa. Na pia kuna hela yako ambayo ilitumwa. Kuna mtu akaniambia, Fabi, hebu mpe hela yake huyo ndugu yangu hapa, ile ambayo nilikwambia unaikumbuka eh? Sasa hii inabidi kwenye hii hela yako hii utoe sasa ukamnunulie mtoto ile nani. Ne. Haya. Hii hela yako, sawa? Alafu hii inabidi humu hela utoe ukamnunulie ule shati, kwa sababu wengine wote wamepata na mashati yaliyobakia nayo matatu, lakini yote ni madogo.
Madogo sasa.
Yule amekosa sio vizuri, unaweza kuona na mashati mapya, yeye ana hata shati moja, sawa? Kamnunulia yake naye shati, mwenzako akivaa mashati mapya naye anavaa shati jipya, sawa?
Sasa
Hebu washukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kumisupport, wanaendelea kumitumia hela kila kitu.
mimi nawaombea tu Mungu awabariki, aendelee kuwatunza, aendelee kuwa na moyo huu, aendelee kusaidia na wengine pia. Hata mimi mwenyewe japo bado nahitaji msaada kwa sababu sijajua majibu yatakayotoka. Bado yatahitaji gharama pia za matibabu. Kwa hiyo bado nawaombea Mungu pia aendelee kuwawezesha kwenye vitu ambao wanavifanya. Ili Mungu aendelee kuwatia nguvu kwenye ili waendelee pia na kusupport, kusaidia.
Kuwatia nguvu kabisa.
Kwa hiyo mimi nawashukuru na Mungu awabariki, japo sina cha kuwapa mimi.
Amina.
Mungu ndo atakaowalipa.
Mke wako ulimshauri afungue biashara ile wewe au?
Nilimshauri kwa sababu nilimuuliza ni kitu gani anaweza kufanya. Tukawa tumeangalia kwa biashara zingine zinaweza zikawa zina changamoto. Lakini chakula, ukifanya biashara ya chakula hakuna mtu anaweza kuacha kununua.
Unaweza kununua.
Maana hata sisi wenyewe tunaweza tukachukua nyanya hapo, tukachukua vitunguu hapo hapo, tukapata mahitaji ya kutumia hapa nyumbani. Kwa hiyo nikaona ni vizuri kwa kile ambacho watu wameguswa, wametusapoti, bora afungue biashara hiyo, itakuwa ni rafiki.
Basi sawa, hamna shida. Hamna shida. Basi utaongea na watoto wako hapo, wasisitize sana watoto wako elimu, sawa? Sasa hivi mmepata unafuu wa maisha kidogo, ila wasome sasa.
Sawa sawa.
Waondoke na zile fikra za mitaani. Sasa hivi uhakika si kwenda shuleni hata na hela ya shule, si ndio? Akirudi chakula kipo, si ndio?
Ndio, ndio.
Basi wasisitize sana wasome, mradi baadaye maisha yalivyokuwa magumu haya, baadaye na wewe waje kusaidia, na wenyewe pia waje kusaidia watu wengine kama nyinyi mnavyosaidiwa na watu ambao hata muwafahamu, si ndio?
Sawa kabisa.
Sawa, mtazamaji wa DTV, niko naongea na familia hapa. Mama mtu jamani yuko nje kule kwenye biashara, kafungua biashara. Surprise kwenu naenda kuwafanyia, mtaona biashara gani ambayo amefungua. Ndio maana hapa namkuta, sijamkuta hapa kabisa, yuko kule nje kwenye biashara yake. Kwa hiyo hapa tena kuongea naye kwenye biashara yake, tutajua ameanza lini, amefungua, mwitikio wa biashara yake upoje mpaka kufikia pale. Endelea kuwa nami kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.